E bana, unajua moja kati ya sifa ambazo tunaweza tukaongea kuhusiana na Tanasha Donna, kwanza kabisa ni mtu ambaye anapenda sana kuishi maisha ya chini chini, sio mtu ambaye anajitangaza na vitu kama hivyo. Ndio maana baada tu ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, imekuwa ni ngumu sana kwa sisi wa Tanzania kutambua kwamba this time Tanasha Donna anatoka na nani. Lakini mwaka jana hivi, mwaka juzi hapa 2022 23, kuna picha mbalimbali ambazo zilimuonesha Omah Lay, msanii wa Nigeria, moja kwa moja alikuwa karibu sana na Tanasha Donna, na baada ya hapo tukahisi labda pengine ni kweli Tanasha Donna ameingia katika mahusiano na Omah Lay. Na baadaye mwaka huu hapa mwanzoni kuna video mbalimbali ambazo Tanasha Donna alikuwa anatupostia akiwa Dubai huko, akiwa Nigeria na vitu kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu wakahisi labda pengine mpenzi wa Tanasha Donna anaishi Dubai kwa sababu alienda Dubai na amekaa pale zaidi ya mwezi mmoja. Sasa Tanasha Donna kukaa Dubai kwa muda mrefu ilifanya Watanzania wengi wajiulize, kwa sababu hana kazi ambayo pengine ilimpeleka pale Dubai na kukaa kwa muda mrefu hivyo. Moja kwa moja tukahisi labda pengine amepata bwana ambaye anaishi Dubai na vitu kama hivyo, na huyo bwana anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana. Sasa leo hii kuna jambo ambalo tumelipata na kuna stories za chini chini ambazo zinaendelea kuhusiana na Tanasha Donna kupata mwanaume mpya, na huyu mwanaume inaonekana kabisa ni mzungu, na hilo ndio jambo ambalo limetujia siku ya leo. Bana, kuna picha ambayo Tanasha Donna ameshare na sisi kupitia akaunti yake ya Snapchat na anatuonyesha zawadi mbalimbali ambazo amepokea. Sasa hizi zawadi sijajua ni nini kwa sababu zipo kwenye box, lakini ni kama mikufu hivi au heleni na vitu kama hivyo, lakini inaonekana kabisa ni zawadi ambayo ya gharama kweli kweli. Ukitazama tu namna ambavyo zimefungwa na nini, utaona kabisa kwamba hizi ni zawadi ambazo za gharama sana. Zawadi hizi moja kwa moja Tanasha Donna anaashiria kwamba amepokea kutoka kwa mpenzi wake, na mpenzi wake huyo ndio jambo ambalo Watanzania na kila mmoja anatamani kumjua mpenzi wa Tanasha Donna ni nani, lakini watu wengi wanasema kwa sababu sasa hivi Tanasha Donna yuko nchi moja hivi inaitwa Italy, na moja kwa moja inaonekana kabisa kwamba kuna mpenzi ambaye amempata, ndio maana anakaa huko kwa muda mrefu, japokuwa huko huko pia kuna mama mzazi wa Tanasha Donna anaishi huko, lakini watu wengi tunahisi labda pengine Tanasha Donna ametafutiwa mpenzi huko mzungu, ndio maana amekaa muda mrefu huko. Na pia Tanasha Donna yupo huko huko na mtoto wake, na leo hii anatuonyesha anapokea zawadi hizi kutoka kwa mtu ampendaye na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja zawadi hizi zimeleta gumzo kweli kweli. Bana, andika komenti yako hapo chini kuhusiana na zawadi hizi za Tanasha Donna, na unahisi kweli Tanasha Donna amepata mpenzi mpya? Hapo chini tukutane na utaandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.